Ni saa 2 na dakika 26, saa 2 na dakika 26. Kipindi kinachoendelea ni Gidi na Ghost Asubuhi.
Okay,
Tunaanza rasmi patanisho na ningependa kumpigia mwanadada Christine ambaye tayari amejieleza kupitia SMS. Anasema alikuwa na fiansi ambao walikuwa wanataka wamepanga kuoana nao naye lakini baadaye
Shindikana.
ikashindikana. Hebu tueleze tu kwa ufupi nini lilitokea.
Kwanza kabla nipatane na yeye nilikuwa nimeolewa.
Naomba ongee kwa sauti eh?
Nilikuwa nimeolewa mahali pengine
Ulikuwa umeolewa mahali pengine eh?
ya nikapata huko watoto.
Wangapi?
Nikapata huko watoto wa 4.
Watoto wanne.
Ya saa nikaachana na yule kwa sababu ya mambo ambayo siwezi eleza.
Mambo ambayo huwezi eleza. Kwani ni mambo ambayo inahusiana na nini?
Yaani mwanamume mwenye nilikuwa naye alikuwa womanizer sana.
Alikuwa?
Womanizer.
Alikuwa mtu mwenye anapenda wanawake yani.
Oh, alikuwa anapenda wanawake, okay. Alafu?
Sasa nikaachana na yeye. Sasa ilikuwa last year December, nikakuja nikapatana na Cleophas, tukaongea tukaelewana, ikawa tuoane mwaka huu. Sasa kwa ile harakati ya kukutana na yeye, kumbe nilikuwa mgonjwa na sikujijua. Sasa ni yeye alinieleza kuwa ile wakati tulikutana ulinifanyia hivi na hivi. Sasa sikuamini kwa sababu sikujua. Sasa wakati nilienda hospitali nikaelezea, nilipewa madawa ndio. Tena hicho kitendo kikajiregelea. Sasa hiyo ndio ilifanya akasirike kabisa. Akasema nisimtafute na nisimpigie simu hata SMS nisimtumie. Sasa nikatoka nyumbani nikaenda kutafuta kazi. Nikaenda Kisumu, na nikienda Kisumu kazi nilikuwa na mimba yake.
Ulikuwa na mimba?
Yeah. Sasa baada ya wiki moja nikiwa kazini nikaanza kuvuja damu. Nikajaribu kuelezea yule mama ambaye nafanyia kazi, akaniambia niende hospitalini. Kufika hospitalini sasa nikaeleza kila kitu, nikafanyiwa vipimo. Nikaambiwa nitatibiwa, lakini nyumba ya ujauzito nayo haiwezi beba mtoto, imekuwa weak sana. Sasa nikaambiwa hiyo mimba ni afadhali itolewe kushinda ilete matatizo wakati mwingine. Sasa ndio ilikuwa tatizo kwangu, lakini ilibidi nikubali hivyo hivyo. Hiyo mimba ikatolewa, alafu nikatibiwa. Sasa wakati nilimuelezea, jua tulikuwa hatuongei.
Hebu fupisha sasa, malizia alafu.
Ukimpigia simu ashiki, ukituma message ya reply. Sasa ikabidi nimemuelezea hivyo, mimba nilitoa nikatibiwa hivyo, ikamkasirisha zaidi.
Kwa hivyo sasa hivi ulikuwa unataka murudiane na yeye?
Sasa hivi nilikuwa nataka nirudiane na yeye kwa sababu mimi bado nampenda.
Na wacha nikuulize, ni nani aligundua kwamba mmoja ni mgonjwa? Yeye alienda akajipima ama
Sasa yeye wakati nilikuwa na yeye alipata hizo side effect ndio akajua.
Akaenda akajipima. Okay. Na utajuaje kama huenda labda yeye ndiye alikuwa naye?
Sasa siwezi jua kwa sababu yeye alinileta juu sana, akasema kuwa mimi ndio nilimpatia na mimi sikuwa na side effect yoyote. Sasa ikabidi nikubali hivyo kwa sababu siwezi jua.
Wewe hukuwa na side effect yote, hata ukuwa kutoka utoke kwa ndoa yako kuwa umewahi kujipima?
Nilikuwa niko sawa, nilikuwa najua niko sawa. Sasa wakati alinielezea hivyo nilijua tu labda kuna mtu nilikutana naye labda ikakuwa hivyo, siwezi nikajua, lakini sikuwa na effect yoyote.
Hadi wa leo hauna effect yote, hauna dalili zozote?
Sasa ilikuwa last week but one, nikaenda Sunday hospitali nikapima. Ya sasa ndio nikafanya hiyo vitu yote, nikapata hiyo ugonjwa iko. Ndio maana nilitolewa hiyo mimba, wakasema haiwezi kuwa.
Kwa sababu ya hiyo shida.
Okay. Kwa hivyo ungependa tumpigie huyu ndugu na umweleze kwamba wewe bado unampenda na ungependa muishi pamoja, eh?
Na ningependa turudiane.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo nimtafute.
Haya.
Haya, usikate simu tafadhali. Baada ya dakika kama moja hivi tutakuwa tunampata ili tuzungumze. Haya, kwa sasa ningependa kumpigia Bwana Cleophas ili
Please enter your complete PIN number.
tuone kama atapatana na mwanadada ambaye anaitwa Christine. Na ni mambo ambayo hutokea katika mahusiano, ni mambo ya kughadhabisha kidogo, lakini ni hali ya maisha. Kwa hivyo tuone kama huyu ndugu atakubali waishi na huyu mwanadada ama itakuwaje. Cleophas ashiki simu ama nini?
Umeita tu.
Hello? Hello, Cleophas.
Yes.
Habari ndugu yangu.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Sijui kama unasikiza Radio Jambo?
Huwa nasikiza.
Huo unasikiza, eh? Nimesikia kesi fulani hapa ambayo imeletwa na mwanadada ambaye ametutumia SMS hapa, na kwanza kabisa pole sana kwa hayo mambo yote ambayo mmepitia, kwa sababu tayari ametueleza upande wake na ametuomba kama inawezekana tukupatie nafasi, labda tumpatie nafasi labda kuombe msamaha na muone kama mnaweza ishi pamoja kama bibi na bwana.
Ni nani huyo?
Anaitwa Christine Olisa. Kama unamfahamu?
Christine Olisa.
Au mfahamu?
Simfahamu huyo.
Yuko hapa kwa line. Christine.
Hello.
Huyu, hello?
Hello.
Huyu ndiye Cleophas.
Yeah.
Okay, muongeleshe basi.
Hello, Cleophas. Habari ya asubuhi.
Wewe ni nani umenipeleka Radio Jambo na mimi sikujui?
Mimi ni Christine.
Christine najua si wewe.
Mimi ni Christine. Kuna venye nilikuwa nimekukosea sana, ndio maana nimejaribu ili nikuombe msamaha tuweze kurudiana. Bado nakupenda.
I don't know you.
Seriously.
Sikujui. Yeah. Sikujui. Na tena mimi sijawahi pelekwa Radio Jambo, so nashangaa wewe ni nani kwa sababu umepiga majina. Christine najua si wewe. Christine najua ni Christine Okumu, si wewe.
So unanijua mimi tulikutana last year December, January tumekuwa pamoja.
Ati?
Tulikutana last year December, January tumekuwa pamoja kabla uende kazini, kabla mimi niende kazini.
Sasa ndio maana nasema sijakufahamu. Sema mbona umepiga majina yako? Usiseme majina yako.
Tafadhali tu naomba usijifanye kwa unijui. Nakuomba. Mimi nimekuleta hapa kwa sababu nakupenda, ndio maana nimekuleta hapa ili nikuombe msamaha ili tuweze kurudiana. Ndio yale nilifanya ilikuwa makosa na najua bado yanakuumiza. Nakuomba tafadhali.
Sasa tunashangaa unanipeleka Radio Jambo na mimi sijakufahamu. Unajua ungesema majina yako yote ningekujua.
Hayo ndio majina yangu unayajua vizuri sana.
Okay, Bwana Cleophas, eh?
Sasa umesema unatoka Kisumu.
Mimi ni Christine, unanijua vizuri sana, natoka Kakamega Lugari.
Christine, hebu tulia kidogo.
Lakini sasa hivi
Cleophas, eh?
Ndio.
Hata kama unasema ameficha majina, lakini sauti ni yake.
Sauti ile Christine mwenye najua,
Lakini unafahamu hii sauti, huyu mwanadada unafahamu sauti yake hata kama majina labda ameficha.
hapana, hii sauti siifahamu.
Haufahamu hii sauti hata kidogo.
Christine mimi najua ni Mpukusu. Kama yeye ni Mpukusu basi akuwe ni yeye.
Okay, Christine wewe ni Bukusu.
Hapana, mi ni Mnyore, ananijua vizuri sana. Last tulikutana police station hapo Lugari.
Okay, si lazima ueleze all the details.
Yeah.
Nani Cleophas eh?
Ndio.
Inaonekana umekutana na Christines wengi eh? Kwa hivyo huyo sio yule ambaye mwenye unajua ni mmoja.
Mwenye najua ni mmoja.
Okay.
Yeah.
Haya, licha ya yote, huyu mwanadada ameshatueleza yale mambo ambayo ilipitia kati yenyu ama mulipitia, na angependa kama inawezekana kwamba mnaweza kuwa pamoja. Kwa hivyo tunakuuliza tu kwa unyenyekevu, kuna uwezekano mnaweza kuwa pamoja?
Unajua siwezi itikia mtu mwenye sijajua kwa sababu nilikuwa namfahamu vizuri. Mimi si wa simu niweze kukataa mtu mwenye sijui ama mwenye nikatae mtu mwenye najua. So simjui, na mimi Christine najua ni Mpukusu. No. So vitu yenye ameeleza sijui sijui kulikuwa na ugonjwa sijui nini. So hiyo ndio anatakana ajieleze ile yeye Mnyore, mimi najua Mpukusu.
Ah, okay. Kwa hivyo ulikuwa unatusikiza kwa radio?
Yeah, kwa sababu jana niliona nini, nilitafutwa jana na producer na tena leo nikamtafuta, ndio nikajua simu yangu najua iko na Truecaller, so ilitangulia ikanionyesha Radio Jambo producer, nikajua kuna jambo.
Ah, okay. Kwa hivyo producer tayari alikuwa amekupigia. Sasa Christine, eh? Sasa Cleophas anasema kujui. Sasa unajua sisi tuko kwa njia panda. Sasa tujui tuendelee namna gani.
Sasa nimesema nijue ni sawa.
Lakini hii sauti unajua ndio huyo Cleophas ambaye ulikuwa unataka kumuongelesha.
Yeah.
Uliza yeye Cleophas, uliza yeye ni Cleophas anafanya kazi gani?
Yeah.
Muulize tu, yuko kwa line, muulize, muongeleshe tu.
Christine, wewe unasema unanijua, mimi nafanya kazi gani?
Cleophas ni askari. Askari.
Ha?
Cleophas ni askari, sasa hivi ako Mombasa.
Kwa hivyo ni kweli Cleophas ama hiyo pia ameropokwa?
Yeah, niko Mombasa.
Kwa hivyo inaonekana ni wewe bwana Cleophas. Sasa sijui tumwambie nini? Utakubali murudiane ama akusahau? Tuseme hivyo.
Unajua angelisema majina yake ya ukweli ningelijua ni nani ambaye ninaongea naye, lakini sasa hiyo majina ananiambia Christine na ni Munyore, simjui.
Okay, na sauti pia ukubali eh?
Unajua sauti sasa ya simu huwezi ukani.
Okay, basi sisi tabidi tukubali kwa kama unasema kwamba angekwambia majina tungeendelea, kwa sababu time pia inaenda, tutaweza kubishana mengi. Si tulikuwa tunataka tu kuona kama mtaweza kurudiana, kwa sababu hiyo ndio lengo la patanisho. Waliokosana wasameane, warudiane. Kwa hivyo msimamo wako ni kwamba wewe umjui na hakuna vile unaweza kuongelesha mtu ambaye hujui, si ndio?
Yeah, mimi simjui na kweli amejua, amesema niko Mombasa, but majina ndio imenipoteza.
Majina nimekupoteza eh?
Angesema yeye ni Christine na najua Mpukusu, ningekubali. Huyo ndio Christine, mimi najua ni huyo na huyo ndio mpenzi wangu mwenye najua. Hata najua saa hii ananisikiza kwa Radio Jambo.
Okay. Na hakuna kisa yote ambayo ilitokea ambapo sijui mwanadada uligundua ukagundua kwamba amekuambukiza sijui nini na mambo kama, hakuna kesi kama hiyo imewahi kutokea?
Sasa unajua kukonjeka watu kukonjeka, lakini sasa hiyo issue amesema hiyo sijaiona hiyo effect kwangu.
Hakuna mwanadada yote ambaye uliwahi kupitia masaibu kama hayo naye?
Okay, ndio maana nimesema hapo mwanzoni mbele kabisa, si saa hizi, nilikuwa na mahusiano na mwenye nilikuwa naye mahusiano, yeye alienda na tukawachana 2017.
Okay. Haya, bwana Cleophas, eh?
Yes.
Hatungependa kuchukua muda wako kwa sababu najua pia uko na shughuli fulani na sisi pia muda imeenda. Kwa hivyo ningependa kupatia Christine maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Cleophas tukimalizia, tafadhali.
Ndio.
Cleophas, hata sijui nikuambie nini. Chenye nitakwambia, najua labda kuna wale wanakusikiza na hutaki wajue kinachoendelea, bali nakuomba keti tu chini utulize roho yako. Mi bado nakupenda na nakuhitaji tuendelee na maisha. Ile mipango tulikuwa tumepanga tuendelee nayo, ila najua yani hutaki kujulikana kuwa kuna maneno yanaendelea, na hata dadako nikidhani kama anasikiliza ananijua, ni kuonana ndio hatujaonana. Lakini kama umenikana mbele ya watu ni sawa, sina tatizo, lakini bado nakupenda.
Okay, haya bwana Cleophas, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia huyu mwanadada.
Mimi chenye ndamwambia cha kwanza, akiangalia mtu angalie nani ana, kwa sababu mimi simfahamu. Angelisema majina yake. Wewe umesema wewe ni Christine Olisa, mimi Christine najua ni Christine Hisa Umukwana, unasikia? So naye ni Mpukusu from Bungoma, lakini sasa huyu Mnyore kidogo amenikanganya.
Okay.
Yeah, so mi naweza mwambia kwamba nakuambia sikujui na sikutambui, na hiyo upendo unasema unanipenda mimi siutambui unless unitafute penye niko nikujue, ndio unieleze kama nijue ni wewe mwenye ulikuwa unaongea kwa Radio Jambo, kwa sababu wewe sema tu unanipenda na sikujui, sijawahi onana na wewe.
Haya. Haya, bwana Cleophas, tunaheshimu hiyo na tunaheshimu msimamo wako. Kwa hivyo mimi pia nitamuuliza Christine, tafadhali baada hapa mpigie simu ili labda umueleze zaidi, na baada hapo hata kama ni kukutana unaweza kukutana naye na labda ujifahamishe zaidi, sawa?
Sawa.
Haina shida, akuja Mombasa Kilifi atanipata.
Haya. Haya, asanteni sana na muwe na siku njema.